فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema nini afanye mtu ikiwa anapofanya ibada anahisi kama anajionesha, yani anafanya riaa, na afanye nini ili dhana hii imuondokee katika moyo wake? Jawabu ni kwamba hatakiwi aache ibada kwa kuwa anahisi katika moyo wake kwamba pengine kama anajionesha, lakini anatakiwa ajaribu kwa kadri ya uwezo wake kupingana na hisia hizi katika moyo wake. Ajaribu kufanya ikhlasi na kumtakasia Mwenyezi Mungu nia kadri ya uwezo wake. Kwa hivyo zikiwa zinamjia hisia hizi bila ya mwenyewe kutaka, hapana neno katika hilo, lakini ajitahidi kuhudhurisha moyo wake katika ibada na kuhudhurisha kwamba yeye anafanya hilo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na ajitahidi kuupinga moyo wake kila anapohisi hisia hizo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampokelea biidhnihi ibada zake, na asiwe na wasiwasi akasema mimi bora nipunguze au nisifanye hili kwa sababu sijikuwa najionesha. La, aendelee, lakini huku anapingana na moyo wake, na huenda ikawa hizo ni katika wasawisi za shetani, wasiwasi ambao shetani anamtilia katika moyo wake. Kwa hivyo jitahidi kupigana naye na kuondoa wasiwasi huo kwa kuhudhurisha moyo wake na kuhudhurisha nia ya kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada hiyo, na Mwenyezi Mungu atampa taufiki na kumlinda na wasiwasi wa shetani. Wallahu a'lam.